Kuna baadhi ya wafungwa waliotahiniwa kwenye huu mtihani na matokeo bila shaka yaliweza pia kutokea jana baada ya waziri wa elimu Fred Matiang'i kutangaza kwamba wanafunzi wote ama watahiniwa wote walipata matokeo. Na sasa ningependa kuungana na mwenzangu Rashid Donald kutoka jela ya Kodiaga kule maeneo ya Nyanza, labda tupashe mengi zaidi na matokeo ya mtihani katika hii jela. Rashid, uwanjani wako sasa.
Naam, asante sana mwenzangu Nick Wambua ukiwa hapo Nairobi. Kama ulivyosema ama ni kusema tu kwamba niko katika gereza la Kodiaga hapa Kisumu. Na ulivyosema kwamba hata wafungwa pia nao walishiriki kwenye mtihani huu wa KCPE. Hayo ni mageuzi ambayo yalifanywa na serikali, kama unavyoona baadhi yao hapa nyuma yangu walifanya huo mtihani na matokeo hayakuwa mabaya, Nick Wambua, yalikuwa mazuri, na pengine tunaweza tukasema kwamba nina mwalimu ambaye nitaweza kuzungumza naye ambaye amekuwa akiwafunza wafungwa hawa kuhakikisha kwamba wamefanya mtihani wao vizuri. Mwalimu, pengine utuambie majina yako na utuambie mtihani huo ulikuwa namna gani?
Okay, kwa majina naitwa Atindi Emmanuel. Mi mwenyewe ni mwalimu, nimetrain kama mwalimu, I'm a graduate teacher na nimekuwa na wanafunzi 25 wenye wamekuwa wakifanya mtihani uliopita. Mtihani haukuwa mbaya, matokeo mwaka huu yamekuwa mazuri kushinda ya mwaka jana. Mwanafunzi wa kwanza amejaribu kupata alama 352 na ambao wamepata juu ya alama 300 ni wanafunzi 11 na mwanafunzi wa mwisho amepata alama 246. Sasa kwa mimi naona kuwa wamejaribu na wanapongezi ya kwamba kwa juhudi ya mazingira ambayo wako ndani na alama ambayo wamepata, kwangu naona kuwa wanafunzi wamejaribu sana na tuna imani kuwa wataendelea kufanya vyema.
Nick Wambua huyo ni afisa vile vile mwalimu katika gereza hili la Kodiaga, na amezungumza kwamba unaona kwamba ni alama nzuri. Umesema 359.
352.
352 Nick Wambua ni alama nzuri sana kwa yule mtu ambaye amefungwa. Kumbuka kwamba mazingira sio kama yule mwanafunzi ama yule mtoto akiwa kule nje. Tuweze kuzungumza na afisa msaidizi ama msimamizi, naibu afisa msimamizi wa gereza hili, pengine Bwana Philomen K To. Ni mageuzi mazuri sana. Mnapatia wafungwa mazingira gani ili kuweza kwamba wanapata mazingira ya kuweza kusoma?
Asante sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kututembelea leo, na sisi kama gereza la Kisumu Maximum tuko na furaha kusherekea matokeo ambayo ya KCPE ya mwaka huu, na kwa hakika wanafunzi wetu wametufanyia vizuri sana, licha ya mazingira ambayo wanapitia, hali ya vitabu, materials ya kusaidia kusoma, hiyo pia ndio changamoto. Na tungependa kushukuru wale ambao wafadhili wetu ambao wamekuwa wakitusaidia kwa hali na mali. Na sisi kama gereza la Kisumu Main tuko na furaha sana. Tumefurahi kwa wanafunzi wetu wametufanyia vizuri, na ningependa kuhakikishia kwamba wakitoka hapa wanaelekea pia katika shule ya upili. Maanake tuko na shule ya upili hapa Kisumu Maximum. So wale ambao wamefanya vizuri wana proceed, wanaingia katika form 1 next year.
Unapozungumzia mambo ya shule ya upili kusema next year wanaingia form 1, Nick Wambua ananikumbusha kwamba nimeweza kuguzwa sana na jamaa moja ama mfungwa moja hapa. Amini usiamini, alifanya mtihani huo wa KCSE na naarifiwa kwamba alipata B- na kuweza kuitwa katika chuo kikuu cha Moi, lakini hangeweza kwenda. Agri, pongezi sana, ulifanya mtihani ukapata B-. Tuelezee ilikuwaje na unatoa ombi gani kule nje? Zungumza na Wakenya.
Actually, my name is Aggrey Ondega.
Na mtazamaji, hitilafu kidogo pale kwa Rashid Ronald, lakini bila shaka hebu sasa tumpate vyema.
I had done some good studying, so I just happened to pass it. Though that after passing it, I was admitted to Eldoret University in Eldoret. But given that I have not completed my sentence, I could not manage getting to the university.
Naam, Nick Wambua, ni taarifa, ni mtu aliye na moyo wa kutaka kuendelea, alipata B- akaitwa Moi University, lakini lazima sheria lazima akamilishe kifungo chake cha miaka 10. Atakapoondoka kifungo kitakachoisha ataweza kuingia katika chuo kikuu na kuungana na Wakenya wengine. Wafungwa, wanafunzi, mnasemaje?
Haya ni kuambua, hayo ndiyo yaliyo tukia kutoka hili eneo la Kodiaga Maximum Prison, na kurejesha ama narejea moja kwa moja hadi kwako hapo Nairobi.
Naam, shukran sana.